Utakuta pale kuna mtu alikuwa na baa kubwa sana ambao anapiga mpaka wanafunzi wanakosa utulivu. Zote hizi ambayo ni mtu anaweza kafeli mitihani kwa ajili ya kelele. Kwa hiyo naomba sana Watanzania wote tushirikiane kwa pamoja katika ajenda hii ya kusimamia ajenda ya mazingira. Ni ajenda muhimu sana, inamgusa kila mtu katika maisha yake. Usikivu gharama yake ni kubwa. Kelele hizi, kuna watu wengine wanakuwa na stress hata uzazi haupatikani kwa ajili ya kelele. Ninaomba ni jambo kubwa, wengine mnaona kama ni jambo kubwa kweli. Kuna wengine bila utulivu mtu apate ujauzito. Kuna mwingine bila utulivu, dhibiteni kelele. Network hakuna kabisa. Kwa hiyo kelele zina madhara makubwa, na kelele tusipokuwa makini zinaweza zikasababisha migogoro mikubwa katika familia ya watu kwa ajili ya kelele. Baba ambayo network haipatikani, ugomvi wake ni mkubwa, bora umuibie gari kuliko jambo hilo. Naomba niwaambie, lakini ni kwa ajili ya nini? Ya kelele tu. Mama aliyokosa ujauzito kwa ajili ya stress, kosa kelele, mzunguko hauendi vizuri, athari yake ni kubwa, ukimuulizia maumivu yake ni makubwa. Kwa hiyo tudhibiti kelele. Ndio maana tumetoa maelekezo na nishukuru sana maeneo mengine washa comply, lakini bado kuna watu wengine kweli bado ni changamoto. Na hili ni jambo la mtambuka la kila mtu. Ndio maana tumewaambia wakuu wa mikoa wasimamie jambo hili, tukaomba na viongozi wa dini. Maana hizi sio wanamuziki, hata wakati mwingine hata taasisi zetu za dini, kwamba kila mtu anaye. Kwa hiyo hili tunaendelea kulisimamia, na kupitia NEMC wameendelea kufanya kazi kubwa sana kusimamia swala la kelele, ambayo tuna imani kwamba wale wabishi wanaendelea kuwa wabishi, tunaendelea kuwashughulikia. Lakini naishukuru sana wale ambao taasisi zao wengine wameweka sound proof. Kuna watu tayari walikuwa na nyumba za starehe zilikuwa zinapiga kelele, waamua kuweka sound proof. Sasa wanaendelea na starehe zao, lakini hakuna kelele kwa wananchi, hakuna bugdha kwa wanafunzi wanaosoma.